Huu usiku mwanadamu hajawahi kuona usiku kama huu. Usiku ambao utakuwa wewe ndani yake umetoka kule nyuma kabla ya usiku ule, usiku wa jana yake ulikuwa katika firash, ulikuwa katika tandiko lako zuri, ulikuwa baina ahlika wa auladik, ulikuwa baina ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala mbalimbali. Leo umeingia katika usiku ambao kitanda chako ni mchanga, kulia kwako na kushoto kwako ni mchanga, na baina ya maumbile ambayo hujawahi kuyaona hapo kabla. Al-Bara' bin Azib radiyallahu anhu qala kunna fi janazatin ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa siku moja katika janaza na Mtume sallallahu alayhi wasallam, fajalasa ala shafiri qabrin fabaka hatta balla thara. Kisha tukitahamaka tunamwona Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa pambizoni mwa kaburi analia, salawatu rabbi wa salamu alayhi, machozi yake yakakithiri mpaka yakaanguka chini yakatona juu ya mchanga. Kisha akatuangalia sisi sahaba zake sallallahu alayhi wasallam, waqala, kawaambia masahaba, ya ikhwani, enyi ndugu zanguni, limithli hadha fa'iddu, kwa siku kama hii mujiandae, maana ni usiku ambao utakuwa ni usiku mzito. Mwanadamu hana taswira, hana picha, hana video inayocheza katika akili yake usiku ule umekaa namna gani, isipokuwa yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwenye hadithi, lakini tutakwenda kuyaona kule ndani katika kaburi ikiwa katika hali ambayo mwanadamu hajawahi kuiona. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku kama hii na hali kama hii ikamuathiri, akawatizama masahaba akawaambia, ya ikhwani, ewe ndugu zanguni, limithli hadha fa'iddu, kwa siku kama hii tujiandae. Sisi Waislamu mawaidha haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunatakiwa tuyabebe kwa uzito, kwa intibaa, kwa ibra, kwa mauidha, tuyatie katika mioyo yetu na vifua vyetu na katika maisha yetu, ili tukiingia mle ndani ya kaburi tukumbuke haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tukiwa tunazika kwamba limithli hadha fa'iddu. Leo tumeingia kaburini hamilina, tumeingia kaburini zairina, lakini jua kwamba iko siku wewe utaingia katika kaburi ukiwa mahmulu. Kwa nini? Kwa siku kama hii mwanadamu anatakiwa ajiandae, kwa sababu ya mambo ambayo aliyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza ni kuwa katika siku ile ambayo mwanadamu ataingia ndani ya lile kaburi, awalu lailatin fil qabr, ni usiku wa upambanuzi. Lailatul fasl ni usiku utakaopambanua wewe matokeo yako na mwisho wako utakuwaje. Kwa hivyo matokeo yako yataanza kuanzia ule usiku wa kwanza unapotiwa ndani ya kaburi. Tabi'i Hani anatuhadithia katika hadithi akituambia, kana Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, ilikuwa kawaida ya Uthman bin Affan akiingia katika makaburi, baka hatta tabulla lihyatu. Ilikuwa kawaida yake Uthman bin Affan, khalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, alikuwa kawaida yake akiingia makaburini alikuwa analia, na analia sana hadi madevu yake yalikuwa yanakuwa chapa chapa kwa machozi. Faqila, wakawa tabiina na wenzake wanamwambia Uthman bin Affan, tudhkaru aljanna wan nar fala tabki wa tabki min hadha ya Uthman. Ewe Uthman, kuna soma aya za pepo, kuna soma dalili za moto, kuna soma adhabu na mengineo na mengineo, wewe huli, lakini unapoingia katika makaburi unalia kiasi hichi ya Uthman. Kuna siri gani ewe Uthman? Akawaambia Uthman bin Affan wale tabiina kina Hani, wale waliomuuliza swala hili, akawaambia inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, alqabru awwalu manzilin awwalu manazil al-akhirah, Kaburi ni manzili ya kwanza katika manazili ya akhira. Fa in naja minhu fama ba'dahu aysaru minhu wa in lam yanju minhu fama ba'dahu ashaddu minhu. Kaburi hii siku ambayo Muislamu au yule mwanadamu anapoletwa katika kaburi akatiwa mle ndani katika mchanga, hiyo ni marhala na ndio sehemu na ndio stop ya kwanza katika zile marahili za kwenda akhira, awalu manzili min manazili al-akhirah. Sasa kwa nini ni muhimu? Uthman bin Affan anamnukulu Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba amesema fa in naja minhu, mwanadamu atakaposalimika na akapona katika hii nyumba, katika hii marhala ya barzakh, katika ule usiku wa kwanza mwanadamu akapona, basi ajue kwamba fama ba'dahu aisaru minhu, yale atakayokuja mbele yatakuwa ni sahali, tena yatakuwa sahali zaidi. Ikiwa yale ambayo atayaona mwanadamu katika kaburi ni sahali, basi ajue kule mbele atakwenda kuwa ni sahali zaidi. Wa in lam yanju, na ikiwa hakupona mwanadamu katika usiku huu na katika nyumba hii, fama ba'dahu ashaddu minhu, basi afahamu ya kwamba yale yatakayokuja baadaye yatakuwa ni magumu zaidi, yatakuwa ni mazito zaidi. Hili ndilo lilikuwa likimliza Uthman bin Affan radhiyallahu anhu wa arda. Kwa nini usiku huu ni mzito? Kwa nini usiku huu ni usiku muhimu? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia kama fi hadithi Asma inda Ibn Majah anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala innahu qad uhiya ilayya annakum maftununa fil qubur. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia Waislamu kwamba nimekwisha kuletewa wahi ya kwamba enyi wanadamu, enyi viumbe, innakum maftununa fil quburi, mtakwenda kutiwa kwenye fitna ndani ya makaburi. Mkiwa ndani ya makaburi mtakwenda kuona fitna. Na fitna maana yake katika hadithi hii ni ikhtibar, mitihani migumu ambayo atauona mwanadamu katika kaburi. Qariban min fitnati dajjal, fitna ambayo inakaribiana na fitna ya Dajjal. Kwa nini usiku wa kaburi ni usiku mzito? Kwa ajili ya haya ambayo amebainisha Mtume sallallahu alayhi wasallama